90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimetamatika katika dimba la KMC Complex, mchezo wa Ligi Kuu kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Ken Gold. Mabao mangapi bwana amefungwa?
Nimefunga goli 6.
6-1. Mimi nataka tuanzie kuzungumzia kwenye goli lako.
Ya, 6 kwa
Manake kiufundi mlizidiwa pakubwa, ndio maana mmefungwa margin ya magoli mengi. Goli lako nataka uniambie. Mpira unaanza, golikipa mkubwa kama Djigui Diarra, uliona nini mpaka ukaamua kupiga moja kwa moja na ukaamini kwamba naweza nikafunga?
Sina uzoefu mkubwa sana katika ligi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kila ninapokutana katika uwanja huwa nafanya kitu kipi ambacho mwalimu ananifundisha na vile ambavyo natakiwa kuwa. Kwa hiyo cha kwanza ni mwalimu, lakini cha pili nilimheshimu kama kaka, lakini nilimuona yeye amesogea mbele, ndio maana nikafanya ile tukio. Kwenye mpira kujaribu ipo na opportunity inapotokea unatakiwa uifanye. Kwa hiyo nilikuwa kwenye kujaribu kwenye kile ambacho huwa nakifanya mara kadhaa wakati nikiwa nipo karibu na box, lakini nilivyomuona kuwa amesogea ndio maana nikafanya kitu kama kile.
Daraja la kwanza na Mtibwa ulivyocheza mara chache, umekuwa mtaalamu sana kwenye kupiga mipira na mara nyingi labda magoli mengi ya aina hiyo kufunga. Kwa kipa kama Djigui Diarra alivyosogea mbele, uliamini kweli unaweza ukafanikisha kile kitu ambacho wewe ulikiwaza kwa profile yake na uzoefu wake?
Yeye ni mkubwa lakini pia anakosea. Kwa hiyo pale ambapo yeye amekosea na mimi ndo nimetumia kosa lake ili kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kosa lake lilipoonekana na mimi ndipo ambapo nimejaribu kujua kama kosa lake kweli litaonekana, ndio maana nimefanya kitu kama kile.
Ukiambiwa ulipe sifa goli lako, ni goli zuri, ni goli bora na unaamini kwamba linaweza likapata bao la msimu?
Linaweza likawa kwa sababu ni sehemu kubwa ambayo nimefanya yale majaribio. Kwa hiyo inawezekana ikawa katika goli bora la mwezi au goli bora la msimu.
Cha msimu.
Inawezekana yote anaweza akatokea.
Wewe unajisikiaje kumfunga kipa mwenye profile kubwa akiwa kipa bora kwa misimu akigombania katika vinyang'anyiro vya Afrika?
Kwanza namheshimu kama kaka, lakini pia ukubwa wake na heshima yake ndo imetokea hichi ambacho kimetokea. Tulikuwa wengi katika kujaribu, lakini kile ambacho mimi nimekifanya ni kizuri. Kwa hiyo nampongeza kama kipa ambaye anahudumu vizuri katika klabu yake, lakini pale ambapo makosa yanapotokea si mistake, ndo tunafanya kitu kizuri ili kupata kile kitu kizuri zaidi ya kwake.
Mmefungwa kwa mabao 6, mmepoteza mchezo. Nataka uniambie wachezaji wawili ambao wamekuvutia katika mchezo huu wapinzani, kwa upande wa wapinzani. Unaangalia kabisa hawa bwana leo walikuwa mwiba sana kwetu.
Aucho pamoja na Max walivyoingia, Aucho alivyoanza alikuwa katuvuruga sana, lakini Max alipokuja kuingia kafanya mpira pia umebadilika. Kwa hiyo mimi kwangu appreciate kwao na waheshimu na napenda jinsi wanavyocheza.
Naendaje sasa katika mchezo unaokuja? Maanake mchezo wa kwanza wa raundi ya pili mkiwa bado mko chini kule mmepoteza kwa mabao mengi.
Lengo kuu la timu na lengo kuu ya viongozi timu kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo walimu wameona makosa yetu kama wachezaji na benchi la ufundi pia tumeona yale makosa. Kwa hiyo mwalimu tutakapokwenda nyumbani atafanya marekebisho ili timu ibaki katika ligi. Yaani hilo ndio kubwa, hakuna kingine zaidi ya timu kubaki katika ligi.
Shukrani.
Asante kaka.
Dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimetamatika katika dimba la KMC Complex, mchezo wa Ligi Kuu kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Ken Gold. Mabao mangapi bwana amefungwa?
Nimefunga goli 6.
6-1. Mimi nataka tuanzie kuzungumzia kwenye goli lako.
Ya, 6 kwa
Manake kiufundi mlizidiwa pakubwa, ndio maana mmefungwa margin ya magoli mengi. Goli lako nataka uniambie. Mpira unaanza, golikipa mkubwa kama Djigui Diarra, uliona nini mpaka ukaamua kupiga moja kwa moja na ukaamini kwamba naweza nikafunga?
Sina uzoefu mkubwa sana katika ligi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, kila ninapokutana katika uwanja huwa nafanya kitu kipi ambacho mwalimu ananifundisha na vile ambavyo natakiwa kuwa. Kwa hiyo cha kwanza ni mwalimu, lakini cha pili nilimheshimu kama kaka, lakini nilimuona yeye amesogea mbele, ndio maana nikafanya ile tukio. Kwenye mpira kujaribu ipo na opportunity inapotokea unatakiwa uifanye. Kwa hiyo nilikuwa kwenye kujaribu kwenye kile ambacho huwa nakifanya mara kadhaa wakati nikiwa nipo karibu na box, lakini nilivyomuona kuwa amesogea ndio maana nikafanya kitu kama kile.
Daraja la kwanza na Mtibwa ulivyocheza mara chache, umekuwa mtaalamu sana kwenye kupiga mipira na mara nyingi labda magoli mengi ya aina hiyo kufunga. Kwa kipa kama Djigui Diarra alivyosogea mbele, uliamini kweli unaweza ukafanikisha kile kitu ambacho wewe ulikiwaza kwa profile yake na uzoefu wake?
Yeye ni mkubwa lakini pia anakosea. Kwa hiyo pale ambapo yeye amekosea na mimi ndo nimetumia kosa lake ili kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kosa lake lilipoonekana na mimi ndipo ambapo nimejaribu kujua kama kosa lake kweli litaonekana, ndio maana nimefanya kitu kama kile.
Ukiambiwa ulipe sifa goli lako, ni goli zuri, ni goli bora na unaamini kwamba linaweza likapata bao la msimu?
Linaweza likawa kwa sababu ni sehemu kubwa ambayo nimefanya yale majaribio. Kwa hiyo Inawezekana ikawa katika goli bora la mwezi au goli bora la msimu.
Mita 50.
Inawezekana yote anaweza akatokea.
Wewe unajisikiaje kumfunga kipa mwenye profile kubwa akiwa kipa bora kwa misimu akigombania katika vinyang'anyiro vya Afrika?
Kwanza namheshimu kama kaka, lakini pia ukubwa wake na heshima yake ndo imetokea hichi ambacho kimetokea. Tulikuwa wengi katika kujaribu, lakini kile ambacho mimi nimekifanya ni kizuri. Kwa hiyo nampongeza kama kipa ambaye anahujumu vizuri katika klabu yake, lakini pale ambapo makosa yanapotokea si mistake ndo tunafanya kitu kizuri ili kupata kile kitu kizuri zaidi ya kwake.
Ndio. Mmefungwa kwa mabao 6, mmepoteza mchezo. Nataka uniambie wachezaji wawili ambao wamekuvutia katika mchezo huu wapinzani, kwa upande wa wapinzani. Unaangalia kabisa hawa bwana leo walikuwa mwiba sana kwetu.
Aucho pamoja na Max walivyoingia, Aucho alivyoanza alikuwa katuvuruga sana, lakini Max alivyokuja kuingia kafanya mpira pia umebadilika. Kwa hiyo mimi kwangu appreciate kwao na waheshimu na napenda jinsi wanavyocheza.
Naendaje sasa katika mchezo unaokuja? Maanake mchezo wa kwanza wa raundi ya pili mkiwa bado mko chini kule mmepoteza kwa mabao mengi.
Lengo kuu la timu na lengo kuu ya viongozi timu kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo walimu wameona makosa yetu kama wachezaji na benchi la ufundi pia tumeona yale makosa. Kwa hiyo mwalimu tutakapokwenda nyumbani atafanya marekebisho ili timu ibaki katika ligi. Yaani hilo ndio kubwa, hakuna kingine zaidi ya timu kubaki katika ligi.
Shukrani.
Asante kaka.
Dakika 90 za ligi kuu soka Tanzania bara zimetamatika katika dimba la KMC Complex, mchezo wa ligi kuu kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Ken Gold. Mabao mangapi bwana mmefungwa?
Nimefunga goli 6.
6-1. Mimi nataka tuanzie kuzungumzia kwenye goli lako.
Ya 6 kwa
Manake kiufundi mlizidiwa pakubwa, ndio maana mmefungwa margin ya magoli mengi. Goli lako nataka uniambie, mpira unaanza, golikipa mkubwa kama Djigui Diarra, uliona nini mpaka ukaamua kupiga moja kwa moja na ukaamini kwamba naweza nikafunga?
Sina uzoefu mkubwa sana katika ligi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kila ninapokutana katika uwanja huwa nafanya kitu kipi ambacho mwalimu ananifundisha na vile ambavyo natakiwa kuwa. Kwa hiyo cha kwanza ni mwalimu, lakini cha pili nilimheshimu kama kaka, lakini nilimuona yeye amesogea mbele, ndio maana nikafanya ile tukio. Kwenye mpira kujaribu ipo na opportunity inapotokea unatakiwa uifanye. Kwa hiyo nilikuwa kwenye kujaribu kwenye kile ambacho huwa nakifanya mara kadhaa wakati nikiwa nipo karibu na box, lakini nilivyomuona kwa amesogea ndio maana nikafanya kitu kama kile.
Daraja la kwanza na Mtibwa ulivyocheza mara chache, umekuwa mtaalamu sana kwenye kupiga mipira na mara nyingi labda magoli mengi ya aina hiyo kufunga. Kwa kipa kama Djigui Diarra alivyosogea mbele, uliamini kweli unaweza ukafanikisha kile kitu ambacho wewe ulikiwaza kwa profile yake na uzoefu wake?
Yeye ni mkubwa lakini pia anakosea. Kwa hiyo pale ambapo yeye amekosea na mimi ndo nimetumia kosa lake ili kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kosa lake lilipoonekana na mimi ndipo ambapo nimejaribu kujua kama kosa lake kweli litaonekana, ndio maana nimefanya kitu kama kile.
Ukiambiwa ulipe sifa goli lako ni goli zuri, ni goli bora na unaamini kwamba linaweza likapata bao la msimu.
Linaweza likawa kwa sababu ni sehemu kubwa ambayo nimefanya yale majaribio. Kwa hiyo inawezekana ikawa katika goli bora la mwezi au goli bora la msimu.
Mita 50.
Inawezekana yote anaweza akatokea.
Wewe unajisikiaje kumfunga kipa mwenye profile kubwa akiwa kipa bora kwa misimu akigombania katika vinyang'anyiro vya Afrika?
Kwanza namheshimu kama kaka, lakini pia ukubwa wake na heshima yake ndo imetokea hichi ambacho kimetokea. Tulikuwa wengi katika kujaribu, lakini kile ambacho mimi nimekifanya ni kizuri. Kwa hiyo nampongeza kama kipa ambaye anahujumu vizuri katika klabu yake, lakini pale ambapo makosa yanapotokea si mistake ndo tunafanya kitu kizuri ili kupata kile kitu kizuri zaidi ya kwake.
Ndio. Mmefungwa kwa mabao 6, mmepoteza mchezo. Nataka uniambie wachezaji wawili ambao wamekuvutia katika mchezo huu wapinzani, kwa upande wa wapinzani. Unaangalia kabisa hawa bwana leo walikuwa mwiba sana kwetu.
Aucho pamoja na Max walivyoingia, Aucho alivyoanza alikuwa katuvuruga sana, lakini Max alivyokuja kuingia kafanya mpira pia umebadilika. Kwa hiyo mimi kwangu appreciate kwao na waheshimu na napenda jinsi wanavyocheza.
Naendaje sasa katika mchezo unaokuja? Maanake mchezo wa kwanza wa raundi ya pili mkiwa bado mko chini kule mmepoteza kwa mabao mengi.
Lengo kuu la timu na lengo kuu ya viongozi timu kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo walimu wameona makosa yetu kama wachezaji na benchi la ufundi pia tumeona yale makosa. Kwa hiyo mwalimu tutakapokwenda nyumbani atafanya marekebisho ili timu ibaki katika ligi. Yaani hilo ndio kubwa, hakuna kingine zaidi ya timu kubaki katika ligi.
Shukrani.
Asante kaka.